Itakuwaje? Ufunuo 20 mstari wa 7, msomaji. Itakuwaje miaka 1000 itakapoisha?
Biblia inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Miaka 1000 itakapoisha,
shetani atafunguliwa.
baada ya miaka 1000 kuisha, hapo amesema mstari wa 5 anasema Yesu atawachukua wateule kwenda nao mbinguni, lakini baada ya miaka 1000 kuisha atakuja tena. Shetani atakuwa amefungwa, sasa anakuja kufanyiwa mazishi. Maana kwanza alifungwa kifungoni. Unajua shetani ana adhabu mbili, anafungwa kwanza, alafu kuna moto unakuja. Wangapi walishakuhudhuria mahakamani? Wangapi? Uko hapa mnamtazama mahakamani. Basi kituo cha polisi. Wanataka kituo cha polisi, wakiona wanapita wanakimbia, wanaogopa asije kukamatwa. Au kamata ukiwa raia mwema wapendwa, wanaokamatwa ni watu wahalifu.
Ndio.
No, mimi nataka wapi pale tuwasalimie askari jamani. Amjambo, kuna watu hata wakiona trafiki wanapita porini. Wewe msalimie ile trafiki, ni mtumishi wa Mungu. Mwambie trafiki habari za uzima. Unaonaje nikikuacha na ya maji? Sio dhambi. Wewe unaweza unamuogopa trafiki. Biblia inasema shetani atafungwa miaka mingapi?
Elfu moja.
1000. Kifungo kwanza miaka 1000. Alafu miaka 1000 ikiisha anafunguliwa na waovu wawake moto pamoja. Msomaji, Ufunuo 20 hiyo mstari wa 7, haraka haraka soma twende, maana muda umeisha.
Inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa.
Na hiyo miaka 1000 itakapoisha, hapa inasema sasa hukumu ya shetani. Inasema hukumu ya shetani. Pale tumeona mapigo yanashuka, mapigo yakishuka, Kristo anachukua wateule ananao mbinguni. Baada ya miaka 1000 kuisha, anashuka sasa, anashuka kuja kutekeleza hukumu ya Ibilisi. Sasa anakuja kumhukumu pale alimweka kifungoni, hapa anakuja kutoa hukumu, kumulipa Ibilisi na majeshi yake. Ndiye msomaji.
Anasema shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake,
Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake.
naye atatoka kuwadanganya mataifa yote walio katika pembe za nchi,
Kumbe alikuwa amefungwa, naye atatoka kuwadanganya tena mataifa yote yaliyo pembe za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya
Gogu na Magogu, na kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Maana waovu watakuwa ni wengi sana, waovu watakuwa ni wengi. Unajua waovu ni wengi sana. Ndipo niliwaambia jana, njia ni mbili, nyembamba na pana. Kwa hiyo waliopita njia pana watakuwa wengi, waovu watakuwa wengi. Waovu watakuwa wengi. Tutakuja kuona waovu watakao kuwa wengi. Waovu watakao kuwa ni hawa: wachawi, wazinzi, waabudu sanamu, warogaji, waabudu mizimu, watakuwa kwenye kundi hilo la moto hilo. Sasa soma twende. Msomaji anasema miaka 1000 ikiisha, shetani atatoka kuwadanganya mataifa kwamba mimi ndimi nimewafufua, tupambane kuteka makao ya watakatifu. Msomaji, soma haraka haraka.
Aya ya 9 inasema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa.
Ndiyo. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji uliopendwa.
Moto ukashuka kutoka mbinguni.
Hukumu ya shetani ni nini?
Ni moto.
Nini msomaji?
Ni moto.
Moto, moto.
Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Moto. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, yaani na waovu akiwemo wanawaka na shetani moto. Ndio.
Aya 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Ndio. Yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, yule mfalme wa uongo aliyewadanganya, yule nabii wa uongo aliyewadanganya, nao wateswa mchana na usiku hata milele na milele.
aliko yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Yaani milele na milele ni lugha ya kibibilia. Milele na milele, ukisikia milele na milele, maana yake ni mpaka kazi yake itakapokuwa imekamilika. Usiseme milele kila siku, maana tukisema milele hata Sodoma iliungua milele, lakini sio mpaka inaungua leo. Kazi yake ilipoisha ikamaliza moto ukazima. Kwa hiyo milele na milele, moto ukimaliza kuteketeza waovu utazima, waovu watakuwa wamewaka moto. Ulikuwa mzinzi, mjanja mjanja. Unajua kuna vijana siku hizi ni wajanja wajanja, wanajifanya wasera sana, wanapenda zile nyimbo za duniani zile, ameingia cha kike cha kiume, si ameingia nani? Mara anasema hani hani. Wewe unajua ukisikiliza nyimbo unaasika kisaikolojia. Mtoto mmoja, ngoja niwaambie, unaposikiliza vitu vinakuasi. Mtoto mmoja akawa anaangalia kung fu za visu na mapanga. Sasa mama yake siku moja akaogesha mtoto akamweka kwenye beseni, akaondoka.